Zitangazwe. Akikupa ndoa anataka sifa zake zitangazwe. Akikupa watoto anataka sifa zake zitangazwe. Akikupa nguo nzuri anataka sifa zake zitangazwe. Akikupa chakula na nyumba ya kuishi anataka uishi comfortable ili sifa zake zitangazwe. Sasa inakuwa ngumu wakati tunamuitisha Mungu vitu, anapotutazama hatutumii zile vitu kutangaza sifa zake, hatutumii zile vitu ili yeye aonekane ndani ya vitu hivyo. Sasa wengi na kuwa ngumu, but Mungu anataka kwa chochote anachokupa, kwa chochote anachokifanya, anataka hakikishe sifa zake, utukufu wake unatangaza katika maisha yako, katika jina la Yesu. Na ninakuombea 2026 uipokee neema ya Bwana na kutangaza sifa za Bwana, uipokee neema ya Bwana, Mungu adhihirishe katika maisha yako, katika jina la Yesu. Acha wale wanayekutazama wamuone Mungu katika maisha yako, wale wanayekusikia ukiongea wamsikie Mungu akizungumza na wao, akitumia kinywa chako katika jina la Yesu. Wale ambao unawaguza wahisi uwepo wa Mungu ukiguza maisha yao, akitumia mikono yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen?
Ah, makalabasandori ya mando. Jina la Bwana libarikiwe. Ah, ninasikia nimefurahi kabisa. Sasa angalia katika First Peter chapter 2 verse 9. Anasema hiki kitu. First Peter chapter 2 verse 9. Anasema hivi, bali nyinyi ni mzao teule. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Nataka nielewe vina. Bali nyinyi ni uzao mteule. Sema mimi ni uzao mteule. Sema mimi ni uzao wa kikuhani. Sema mimi ni miliki ya Mungu. Wewe si miliki ya ukoo yako, wewe ni miliki ya Mungu. Nimeona watu mkisimama mahali na watu wanapiga kifua, eti utajua mimi ni Mkale. Ah, wewe sio miliki ya Wakale, wewe ni miliki ya Mungu. Eti utajua mimi ni Mtachoni. Hapana, wewe sio miliki ya Mtachoni tena, wewe ni miliki ya Mungu. Anasema ninyi ni uzao mteule, uzao wa kifalme na miliki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amen. Unaona, umezaliwa katika uzao wa kifalme, umezaliwa katika uzao wa kikuhani, umefanyika kuwa miliki ya Mungu ili uzitangaze fadhili za Bwana, ili uzitangaze fadhili za Bwana. Anasema amekuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akakuweka katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake, ili uzitangaze fadhili za Bwana. So haijalishi wewe ni mama mboga, Mungu anataka atangaze wakati unauza mboga. Haijalishi wewe ni mtoto wa miaka 2, Mungu anataka atangazwe katika utoto wake. Haijalishi wewe umesoma ama hujasoma, Mungu anataka atangazwe katika hayo maisha yako. Haijalishi wewe una magari 12, anataka atangazwe katikati ya hayo magari 12. Wewe unalala nje ama unalala ndani ya nyumba, anataka atangazwe. Haijalishi unaishi maisha ya kiwango gani, kwa hicho kiwango cha maisha wewe tangaza Kristo. Kwa hicho kiwango cha maisha wewe mtangaze Mungu. Kwa hicho kiwango cha maisha acha Mungu aonekane katika maisha yako, katika jina la Yesu. Mungu aonekane kwa matajiri tu, anaweza onekana hata kwa masikini. Ndio maana neno la Mungu linasema Lazaro alikuwa masikini, lakini alikuwa Mungu, my friend. Walijua ya kwamba Lazaro ni mcha Mungu, lakini neno la Mungu linasema huyu mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa tajiri kupindukia, lakini kijiji chao walijua ya kwamba hata kama ni tajiri anamheshimu Bwana, anamcha Bwana, anamtii Bwana. Inakuwaje wewe
Na ukipata tu kadigrii, Yesu aweza katukuzwa tena. Ukishuka wivi kushike, Yesu aweza katukuzwa tena. Sikia nikwambie, haya yote yeye ndiye anayafanya katika maisha yetu, ili mwisho wa siku apewe utukufu, ili mwisho wa siku apewe heshima, ili mwisho wa siku aabudiwe, sio tu kwako na watu wengine wamwabudu katika jina la Yesu. Inapa wao anakutumia wewe kuwa signpost ya kumvutia watu kwake. Watu wengine tumekuwa signpost ya ulimwengu wa giza kuliko kuwa signpost ya ulimwengu wa nuru.
Jina la Bwana libarikiwe. Please, Mungu anataka akutumie ili yeye atukuzwe. Hebu angalia saa hii Caroline, mtu akuulize umefaulu faulu aje kujenga hiyo nyumba? Unamwambia hata mimi sijui, ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali, Mungu ametukuzwa ama hajatukuzwa? Sasa huyu naye anakuuliza, hii neema ya Mungu uliipataje? Unamwambia nilimtegemea Mungu na nikaanza kuwa namuomba anitendee jambo hili, na ghafla tu mume wangu akapata pesa na akajenga hii nyumba. Anasema huyu Mungu mwenye alikutendea hata mimi namtaka. Unamwambia Jumapili twende kanisa. Swali ni Yesu ametangazwa ama hajatangazwa? Lakini sasa tatizo lipo ni hili, baada ya Caroline kujenga nyumba na polisi wake wamuulize, anamwambia hey, unajua nilikuwa na save kila siku na save mia ngapi? 200. Nilipo save mwaka mzima nikapewa 63,000 na baadaye nikachukua loan ya 20,000 ikawa 80,000 na nikajenga nyumba. Swali ni Yesu ametukuzwa hapa? Umetukuza nguvu zako na ujuaji yako, lakini hata hiyo akili ya kusave si yako, ulipewa. Tukuza aliyekupa. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie uliumbwa ili Yesu ajitukuze katika maisha yako. Mwambie uko hapa ili Yesu aonekane katika maisha yako. Sasa ndiyo maana katika Mathayo 6:10, Mathayo 6:10 anasema jambo hili, Mathayo 6:10 anasema jambo hili, anasema ya kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama jinsi yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Nataka unielewe. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unaelewa nini vina? Mungu ukiwa hapa anataka kile kinachofanyika mbinguni ndicho kifanyike kwako. Mungu ukiwa hapa anataka kile kinachopokea walio mbinguni na wewe hapa ukipokea. Sasa inamaanisha nini? Nguvu malaika na makerubi walizo nazo, sisi tunahitajika kuwa nazo zaidi. Kwa sababu gani? Katikati ya makerubi, katikati ya maserafi, hakuna yeyote Mungu aliona ni bora ambaye anaweza toa mwanaye wa pekee kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote. Namba 2, hakuna yeyote katikati ya makerubi, katikati ya maserafi, katikati ya wazee 24, katikati ya viumbe nne, hakuna yeyote Mungu ameitanisha na mwanaye wa pekee isipokuwa wewe. That is why anasema sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu, lakini pia yeye ni ndugu yetu mkubwa. Inamaanisha sisi ni ndugu za Kristo wadogo. Hakuna malaika ambaye ni ndugu ya Kristo, hakuna makerubi ambaye ni ndugu ya Kristo, hakuna maserafi ambaye ni ndugu ya Kristo. Lakini katika Zaburi maserafi na makerubi wanateta, wanasema ya kwamba mwanadamu ni nani hadi umtendee mambo kama haya? Ni kwa sababu gani? Yesu Mungu walikupenda hadi wakaingia gharama ambaye kiumbe chochote hakiwezi enda gharama hiyo, ili wewe na mimi tupatikane. Gharama hiyo ililipwa ili wakati kama huu Yesu atukuzwe katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Elewa ya kwamba hatuna ajenda nyingine yoyote isipokuwa ajenda moja tu, ya kwamba mbingu zitukuzwe katika maisha yetu, Mungu aonekane, adhihirishwe katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na ninakuombea neema asubuhi ya leo 2026 hauta
Manifest aibu ya mbingu, hawatamanifest aibu ya Bwana, watamanifest utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Anasema wewe ni mzao mteule, wewe ni uzao wa kikuhani, wewe umetengwa kwa ajili ya Jehova, ili Jehova ayatimize makusudi yake katika maisha yako, ayatimize mapenzi yake katika maisha yako. Watakatifu wa Grace Church, it is our year ya kwamba Jehova atukuzwe katika maisha yetu, atukuzwe kwa chochote tunachokifanya katika jina la Yesu. I know ya kwamba wengi mumefanya kazi za aibu, ninajua ya kwamba wengi mumeishi maisha ya aibu, lakini acha nikwambie, aibu tu ina dawa moja, aibu tu inaweza ondolewa kwa kitu moja. Ukimruhusu Yesu ajitukuze katika maisha yako, aibu itaondoka bila kukemewa, aibu itakimbia bila kukimbizwa, kwa sababu Yesu ndiye utukufu wa Bwana aliye juu ya yote, na mahali popote alipo aibu inamezwa, mahali popote alipo aibu inamezwa, kwa sababu yeye ni utukufu wa Bwana, ni mung'ao upitao giza la aina yoyote katika jina la Yesu. Ninatangaza utukufu wa Bwana umeze aibu yako katika jina la Yesu. Natangaza utukufu wa Bwana umeze aibu yako katika jina la Yesu.
Nani aseme amen? Hebu angalia nikuonyeshe hizi vitu jinsi zinatendeka vina. Sema haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu ni nuru. Sawa sawa. Yesu ni nini? Ni nuru. Sasa kadri wakati napambazuka, ni maombi gani unafanya ili giza lipotee? Umefunga mifungo gani? Eti giza linakukemea kwa jina la Yesu. Mimi nataka kwenda kazi, toka giza, toka nuru ingia. Umefanya maombi gani? Umetoa sadaka ngapi ndio giza lipotee? Lakini ona, kinachokomesha giza ni moja tu, nuru ikiingia giza linatoweka. Nuru ikiingia giza linatoweka. Na wewe siku utamruhusu Kristo ayatawale maisha yako na ajitukuze. Kujitukuza maana yake amanifest, adhihirishwe, aonekane. Lile giza ambalo limeonekana kwa muda mrefu katika maisha yako, ndio the time litadisappear, kwa sababu giza halina nguvu katikati ya nuru. Neno la Mungu linasema alikuja kama nuru gizani, lakini giza halikukuwa na uwezo juu ya nuru. Na kama giza halikukuwa na uwezo juu ya nuru, hata leo halitakuwa na uwezo juu yako katika jina la Yesu. Halitakuwa na mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana itaiangazia maisha yako, na 2026 utembee katika nuru ya Bwana, ufanye kazi katika nuru ya Bwana. Wanafunzi msome katika nuru ya Bwana. Natangaza giza lolote la hasara, giza lolote la aibu, giza lolote la mateso na kuhangaika lipotee wakati Yesu anajitukuza na kumanifesti katika maisha yako katika jina la Yesu.
Sasa hiyo ndio level ya maisha yetu. That is our standard in Christ Jesus. Hiyo ndio standard yetu ndani ya Kristo, ya kwamba Yesu ajitukuze, Yesu atukuzwe. Sema haleluya. Salimia jirani yako, mwambie Yesu atukuzwe. Mwambie Yesu atukuzwe katika maisha yako. Lakini sasa nikanena hivi ya kwamba ili uweze kumwakilisha Mungu ni lazima ukomae. Ili uweze kumwakilisha Mungu ni lazima uwe machua. Mungu hawezi kuwakilishwa na watoto. Mungu anawakilishwa na watu walio machua. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uweze kumwakilisha Kristo ni lazima uwe machua. Mungu hawezi kuwakilishwa na watoto. Ndio maana Yesu akiwa mtoto hakuwahi muwakilisha baba yake. Biblia inasema alingojea hadi awe na miaka 30. Miaka 30 maana yake miaka ya ukomavu. Sasa akingojea ili akomaa, kuna mambo aliyatafuta yanayomwezesha kukomaa. Ndio maana Biblia inasema kwa miaka 12 walienda na baba yake na
Mama yake hekaluni kwa miaka ngapi? 12. Ndiyo maana nawaonea wivu wazazi ambao hamwagizi watoto wenu kuja kanisani. Hakuna mahali pengine wanaweza pata maturity in the word of God isipokuwa kulisoma neno la Bwana, kufundishwa na kuelekezwa. Neno la Mungu linasema Yesu kwa miaka 12 ya utoto wake alijua pa kwenda, hakuenda kucheza, hakuenda kucheza magame, hakupewa simu ya kucheza game, hakupewa TV ya kucheza game. Alipewa neno la Bwana, alipewa maombi, aliwekwa katika system ya kusaidia kile alichozaliwa kufanya. Wazazi wake walielewa ya kwamba huyu hata kama anatusaidia katika mambo ya kapeta, yeye sio kapeta, yeye ni mtumishi, yeye ni mfalme wa wafalme, amezaliwa ili wakomboe na kuwaokoa ulimwengu. Sio wakamtengea muda ili kilicho ndani yake kiweze kupata chakula, ili kilicho ndani yake kiweze kupata nguvu. Nataka ninene na mtu katika ibada hii, haujazaliwa tu ili uwe manager wa kampuni, umezaliwa ili uwe manager wa kuwakilisha ufalme wa Bwana. Haujazaliwa tu ili uwe manager wa hiyo kampuni, umezaliwa ili uwe manager wa kuwakilisha ufalme wa Bwana. Hiyo kampuni inakuwezesha ili upate gari, ili upate nyumba nzuri, ili uwe vizuri, ili uvae vizuri, ili ukifika mbele ya watu wasiwe na chochote cha kukuangalia kama shida au kama tatizo, waweze kupokea ile Injili ambayo umekuja nayo kwa ajili yao. Ndio maana leo Bwana kurehemu na akusaidie ujenge moto wako wa ndani, ili kile ambacho umezaliwa kukifanya kiweze kufanyika ukiwa hapa duniani katika jina la Yesu. Na nikwambie kitu Caroline, makusudi na Mungu na baraka za Mungu hazipo wakati unafanya kile ambacho hujaitiwa kufanya. Makusudi ya Bwana na baraka ya Bwana inapatikana pekee unapofanya kile ambacho Bwana amekuchagulia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza jirani yako mwambie unaelewa hiyo. Acha niwaambie watakatifu, neno la Mungu linasema huyu mtumishi ambaye ni Petro, Mungu alimpata akiwa anavua samaki, akamwambia wewe kuja, nitakufanya kuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Inamaanisha nini? Hata kama anavua samaki, kazi yake si uvuaji wa samaki. Hii ni kazi inayompa tu chakula, bali sio mwito wake. Akamwambia mwito wako wewe ni ili uwavue watu ukiwaleta kwa ufalme. The time Peter alitoka kwa mwito wake, ndio neno la Mungu linatuambia alikesha usiku kucha akitafuta samaki, hakuna hata moja aliyoipata. Kwa sababu gani? Aliacha mwito wake akakimbilia masamaki. Acha niwaambie, tunafaidika kwa kazi wakati pesa ya kazi au faida ya kazi tunaitumia kufadhili mwito ambaye Bwana ulifanya wewe na mimi tuombe na tutengeneze katika jina la Yesu. Wakati mwito tunaupea mgongo na kazi tunaipea kifua, ndiyo kazi inagoma, ndiyo kazi inakwama, ndiyo kazi inakataa, kwa sababu Mungu anapoitazama hiyo kazi haoni chochote kinachotoka ndani ya kazi kikifadhili mwito wa Bwana, ili uende mbele, ili upanuke, ili uzae matunda yapasayo wokovu. Lakini ninakuombea leo, Bwana akupe neema ya kujua uliitiwa nini na uliitiwa kufanya nini katika jina la Yesu, na kile ambacho uliitiwa kufanya utakifanya kwa jina la Yesu, utakifanya kwa jina la Yesu, utakifanya kwa jina la Yesu. 2026 Bwana akupe neema ya kusimama kwa nafasi yako na uzalishe kaindi yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa vina Mungu ana uwezo wa kukufanikisha bila kusoma, elewa hii. Lakini wakati umejipata, amekufungulia mlango wa elimu, ni ili pia akutumie kufikia wale wenye elimu kama wewe. Kwa sababu gani? Wenye elimu kuaccess bila elimu wengine inakuwa ngumu. Wakiongea lugha ya kidaktari, mwenye hajasoma hiyo haelewi. Wakiongea lugha ya ufugaji, mwenye hajasoma hiyo haelewi. Sasa anaturuhusu tusome kama wao ili tupate nafasi katikati yao na yetu manifest katikati yao.
Sasa the problem ni wakati ambayo tunasoma na baadaye yale masomo yanabadilika kuwa ndio ajenda ya maisha yetu. Hapo ndio tunafeli. Karoli, Mungu anakupea pesa ili utajirike, ili upate nafasi katikati ya matajiri. Mtu asiye na 100 ni ngumu kukaa kwa hoteli ya watu walio na mamilioni wakidiscuss mambo ya mamilioni. Utawaingilia aje? Lakini wakati na wewe uko kwa hiyo status ya mamilioni, wanasema ya kwamba matajiri wa Webuye tuna jambo kudiscuss, na wanaangalia matajiri kina nani, wanasema Rogers, wanasema Karoli, wanasema Vina, wanasema Lydia, wanasema Nena, mnajipata mko katikati yao ya wenye mamilioni. Sasa hapo ndio unasimama, Biblia inasema kwamba kabla kikao kijaanza, acha tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kikao kijafanyaje, hakijaanza, acha tufanye nini? Acha tuombe. Na baadaye unapata kwamba program imewekwa. Baada ya maombi kuna neno kwa muda mfupi, after neno kuna maombi ya kufungua, na baadaye kikao kiendelee. Kikao kikiisha, kuna mwenye atatuombea. Haya maombi yote hayawezi kufanyika kama watakatifu hawawezi patikana kwa vikao kama hizo. Ninakuombea 2026, Mungu akupe nafasi katikati yao. Katikati ya matajiri Mungu akupe nafasi. Katikati ya wenye elimu Mungu akupe nafasi. Katikati ya wafanyakazi Mungu akupe nafasi katika jina la Yesu. Kuna nafasi lazima tuzipate kama wacha Mungu ili Yesu aweze kutukuzwa katikati yao. Nani aseme amen? Sijaona ni MC yetu mwenye tuko na yeye ndiye anasemanga pasta uniombee nichaguliwe. Sijaona mwingine ambaye anatamani kuchaguliwa. Mnasema eti oh, unajua mambo na siasa ni ya mashetani. No, usidanganye maidia. Siasa si mashetani, watu ndio wameadapt ushetani. But siasa ni safi kwa aliye na moyo safi, na siasa ni mbaya kwa aliye na moyo mbaya. Siasa ni mashetani kwa yule aliye na mashetani, na siasa ni utakatifu kwa yule aliye na utakatifu. Kuna wacha Mungu wamefanya siasa, sio kama unanielewa. So toka hapo, eti siasa ni ya mashetani. No, ukiwa na mwito ya kurudi, wewe kuja nikuombee na Bwana akupe nafasi, lakini pia simamia utakatifu, simamia utakatifu. So Mungu hawezi kuwakilishwa na watoto, anawakilishwa na wana. Ndio maana unaona ya kwamba Yesu katika utoto wake, Biblia inasemaje? Ya kwamba wakati amezaliwa, mfalme Herode akamtafuta. Biblia inasema nini? Walimtorokesha wapi? Misri. Yesu mtoto anatoroka, hakukuwa na uwezo ya kumwakilisha Mungu Baba, ilibidi atoroke. Yesu mwana, sorry, Yesu mtoto anafika hekaluni, baba na mama wanamsahau, ona jinsi wanamtafuta. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini neno la Mungu linasemaje? Alikaa kwa miguu ya watumishi wa Mungu wakimfundisha na kumwelekeza kwa ajili ya neno la Bwana. Na wewe kuna kiwango na stahili kukaa miguuni mwa walimu wakufundishe ili ufike kiwango ya kuwa machua, ili ufike kiwango ya kuwa msimamizi wa maisha yako. Na nikwambie kitu Karoli, hakuna siku Mungu atakuamini na rasilimali zake ingawa wewe hauwezi simamia maisha yako. Hakuna siku. Before usimamie rasilimali za Mungu, ni lazima ujifunze kusimamia maisha yako. Narudia, before usimamie rasilimali za Mungu, lazima ujifunze kusimamia maisha yako. Bado ungali unaamushwa ndio masahani yaoshwe, ungali unapigia kelele ndio vikombe zitoke kwa meza. Hebu nikuulize, kama kikombe hakikuamini, pesa za Mungu wewe atakuamini? Jina la Bwana libarikiwe. Kama kifagio yenyewe haikuamini, lazima mzee apige kelele ndio siti ifagiliwe. Lazima mzee apige kelele ndio uoge. Anakwambia kama uogi haulali hapa, utalala siti. Hebu niwaulize, haya ni maisha gani tunaishi? Na bado nasema hivi, Bwana unitumie niwe nabii. Uwe nabii, nabii wa wapi? Kama maisha yako yenyewe yamekushinda kuweka kwa laini, wewe utaweka kwa laini kanisa la watu kama hao? Haiwezekani. Umeshinda tu kuweka siri yako ya chenye kilifanyika kati yako na mama yako, na bado unasema eti Bwana nifunulie. Akufunulia nani? Kama yako na mama yake imekushinda kuweka, ya Mbarikiwa ndio utaweka wewe? Hey, kwanza ndio utaitana useme hey, kumbe.
Tuliingiliwa, sijawahi jua ya kwamba hizi kelele zote pasa napiga ni msharati. Wanakuuliza ni nini mbaya? Nimeota akiwa amevaa tu kinyasa bila nguo ya juu. Sasa hii imetosha kwenye jaji ya kwamba mimi ni msharati. Ushindwe na ulegee.
Kuwa komaa, pata ufahamu wa neno la Mungu. Sio Mungu aweze kuwatumia mkiwa bado hamjakomaa katika jina la Yesu. Sio Mungu anataka ukomae ili aweze kukutumia. Sema amen. Sasa vitu vinavyokuzuia usiwakilishe ufalme wa Mungu ama usimwakilishe Mungu. Narudia, cha kwanza ni kukosa utulivu. Ni kukosa utulivu. Hiyo siwezi kuiendelea sana, tulizungumza sana tena sana, lakini nataka wale ambao hamkukuwa niwasomee maandiko haya. Isaya 30 verse 15. Isaya 30 verse 15. Yenyewe Mungu anataka upate utulivu, sababu katika utulivu ndipo atakusaidia, katika utulivu ndipo atakutetea, katika utulivu ndiye atatumia kukuokoa, katika utulivu ndiye atatumia kukuweka kiwango kingine. Sasa kuna watu ambaye mko mahala ambapo mlikuwa tangu muokoke, kwa sababu hamuna utulivu. Mungu anataka upate ndoa ya kutulia nayo. Mungu anataka upate kazi utatulia nayo. Mungu anataka upate nyumba mahali utatulia. Anataka upate rafiki mwenye utatulia na yeye. Watu wengi hatuna utulivu. Unaguza hiki, kesho unaguza hiki, kesho yako unaguza hiki, kesho yako unaguza hiki. Unapata mwisho wa siku hakuna chochote kimekupea faida. Mwisho wa siku kila kitu umeguza kinaharibika, kila kitu unaguza hakiendi. Na Bwana anasema eti, oh, mimi biashara ya nguo ilinikataa. Leo uko kwa biashara ya mabesheni. Baada ya mwezi moja biashara ya mabesheni hailipi. Kesho uko kwa biashara ya kuni. Baada ya mwezi moja biashara ya kuni, kuni siku hizi zinanyeshewa tu. Kesho yako uko kwa biashara ya ndengu, oh, ndengu zinaharibika. Kesho kutwa uko kwa biashara ya... Sikia nikwambie, Mungu anataka upate kitu chenye utatulia nacho. Kile ambacho utatulia nacho ndicho kitakupa jina. Haupewi jina na kufanya mambo mengi, unapewa jina na kile ambacho umekaa na ukatulia nacho katika jina la Yesu. Mimi nimeingia hapa Webuye wakisema Nang'eni. Nang'eni hiyo sio mji ama kateto, no, ilikuwa duka ya mtu, hoteli ya mtu. Ile hoteli ya mtu ameifanya kwa miaka mingi na ikamupa jina. Leo hii kila mtu anajua eneo ni Nang'eni. Kwa sababu gani? Ya kile kilichofanyika hapo kwa muda mrefu. But wewe unarukaruka. That is why hata makanisa siku hizi unaruka. Yaani leo uko kwa Pastor Mbarikiwa, Sunday nyingine uko kwa Arade, Sunday nyingine uko sijui kwa Jehova Jireh, Sunday nyingine uko kwa Window of Heaven. So nikuulize, utafika wapi? No, kama umefika mahali na unafundishwa vizuri na huyo mchungaji unamwamini, tulia chini yake, tulia chini yake. Ukiona hautamwamini, tembea. Kutembea kwako kusio kutembea kwa kurandaranda, iwe kutembea ukitafuta mahali ambapo naweza amini na ukatulia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatubariki katika utulivu. Mungu anatupigania katika utulivu. Mungu anatutetea katika utulivu. Hakuna siku Mungu anatupigania katika kurandaranda. Imagine leo hii una mchumba huu, baada ya mwezi mmoja mchumba mwingine, eti ule niliona ni kama hanifai. Hebu nikuulize, utarandaranda mpaka lini? Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie uwe na utulivu. Sasa tabia hii inatukosesha kumwakilisha Mungu, sababu hatuna utulivu. Sasa niangalie nikwambie wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru ni majirani. Sema majirani. Sema majirani. Yaani ukifumba macho na ufumbue uko kwa ulimwengu wa giza. Ukifumba macho na ufumbue uko kwa ulimwengu wa nuru. Inamaanisha ni majirani. Na kama ni majirani, ukifanya hivi uko kwa Mungu, ukifanya hivi uko kwa shetani. Sasa kuna watu ambaye asubuhi ako kwa Mungu na jioni ako kwa shetani. Na baadaye unapata nakwambia eti praise the Lord, say hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jumla ya kwamba ukiwa kwa shetani bado haleluya inaenda, hata kunena kwa lugha inaenda, hata kukariri mistari inaenda.
Sababu hata wao wana manabii wao ambaye wanatabiri, wana manabii wao wananena kwa lugha, wana manabii wao ambao wamechanganua Biblia ili wapate mahali pa kukunasia. Ndio maana shetani akikuja kwa Eve alikuja na maandiko, hakukuja na maneno. Alijua kile ambacho Mungu alinena na wao, so alikuja kuwajaribu akitumia kile kile, but alitwist kidogo. That is why anasema mtawajua sio tu kwa maneno, kwa mienendo yao. Sababu ni lazima tu walk according to the word of God. Jina la Bwana ibarikiwe. So please, pata kitu naweza tulia nacho. Pata kitu naweza tulia nacho. Enemy hata kuruhusu utulie vina. Ukishika Biblia umejiambia ya kwamba leo nataka nisome Mathayo. Ukianza tu basi ya kwanza, unasikia naleta wazo na kukumbusha na kwamba na umezima stove. Unasema ni kweli, unaweka chini, unakimbia. Ukienda kuangalia imezimwa, unarudi tena, unakaa. Unasikia hata kitu ambacho kinakuona. Nakwambia si uangalie hiyo moto ni nani? Unaweka tena chini. Ukienda unaangalia hakuna moto. Unarudi tena unakaa. Unasema kidogo, unasema, na nani alikuwa amesema nakuja kutembelea? Si anaweza kuwa amekuandikia message. Inabidi uingie kwa simu uangalie message. So utulivu haupo. Na kukosa utulivu hawezi kufocus. That is why tuna Wakristo ambaye tumepoteza focus ya kiungu. Sababu tunatangatanga na mambo mengi. Salimia jirani yako mwambie tulia. Sasa Isaya 3 verse 15 anasema hivi, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Unaona hii? Anasema Mungu wa Israeli anasema kwa kuwarudia nitawarudia. Anasema kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kurudi nitakustarehe, kwa kurudi nitakustarehe, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Kwa kurudi na kustarehe. Kustarehe maana yake kutulia. Anasema mtafanyaje? Mtaokolewa. Sikia nikwambie mama Kayai, ile uamuzi mbaya ulifanya the day before ufanye, ungechukua muda ya kutulia, haungeamua vibaya. Narudia, ile uamuzi mbaya ulifanya, ungechukua muda ya kutulia, haungeamua vibaya. Lakini enemy anakunyima utulivu ili uamue vibaya. Na wengi leo ni matokeo ya uamuzi mbaya ambayo tumeupata. Tuna watoto hata tumezaa kwa sababu ya uamuzi mbaya ambao ni matokeo ya maamuzi mabaya, na watoto wako na tunawaita watoto wetu, lakini unajua ya kwamba huyu ni matokeo ya uamuzi mbaya. Kwa sababu gani? Enemy hakukupa muda ya kutulia ufikirie. Ungetulia na ufikirie, kuna mambo ungeyakataa. Ungetulia na ufikirie, kuna mambo ungeyahepa. Ungetulia na ufikirie, kuna mambo haungeyafanya. Lakini kwa kukosa utulivu, enemy anakukandamiza. Ndio maana wale ambao wanatukoni pesa, wale ambao wanatumia Kiswahili eti promotion sijui nini, hawakupeangi utulivu. Anaongea, akimaliza huyu anaongea, huyu anaongea. Yaani wakuchanganye usipate muda wa kutulia. Sababu ukitulia unaweza fikiria. Ukafikiria maneno yote yenye wamekwambia, ukafikiria jinsi ambavyo wamekuja, ukaona kwamba hapa iko danger. Hawakupi muda wa kutulia. That is why mnaibiwa. Na shetani hawezi akakupa muda wa kutulia ili akufanyie. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini anasema kwamba katika kutulia mtashinda. Katika kutulia mtashinda. Mama Kayai, kuna vita unashinda si kwa kuachilia milipuko ya damu ya Yesu. Unazishinda kwa kutulia. Unazishinda kwa kutulia. Huwa naambia wanadada ambao mnatongozwa, usione mwanaume umuone kuwa ndoa. Mwanaume si ndoa. Atabadilika kuwa ndoa wakati umetulia ukamstadi. Akikuja na uone ndoa utaangukia pabaya. Akikuja na uone ndoa utatumiwa.
Akikuja aone ndoa utajutia kesho. Mwanaume si ndoa, anakuwa ndoa baada ya kutulia, ustadi tabia zake, ustadi mienendo yake, ujue ametokea wapi, ujue anataka nini na ujue malengo yake ni yapi. Ukiyamesha na kile unachotaka, unaweza sasa weka tiki ya kwamba hapa ninaona ndoa. Lakini shida, akinunua chipsi, wanasema eti hey, kama ananinunulia chipsi na hajanioa, akinioa naye. Hiyo ni ya kukutongoza, hiyo si ya ndoa. Jina la Bwana ibarikiwe. Yaani wale ambao tumewinda samaki, si mnaelewa? Unaweka ile chambo. Hii chambo si kwa sababu unaihurumia samaki ama umekuja kuwa mzuri kwa samaki, unaitongoza ili uinase. Ukishainasa iweke kwa mkono, nasema jinga wewe. Hata imeikula haikuli sababu unaitoa tena ndani ya tumbo. Jina la Bwana ibarikiwe. Tulia. Salimia jirani yako mwambie jifunze kutulia. Lakini anasema katika kutulia mtashinda. Mtashinda. Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu, sikia, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamukukubali. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Wale ambao hamtulii hamuna nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana dhambi ambayo inakuangusha mtoto mdogo wa Sunday school ameishinda. Sasa angalia mama ambao unatukanana hapa kwa duka. Yaani umeenda tu kuomba chumvi, wakakupea chumvi, ghafla wamekupea ikipanya ilikula. Ndio huyu umelipuka. Eti kumbe siku hizi ni wezi, mnatumia chumvi ndio mnatuuzia. Nani alikwambia kwamba imetumika chumvi ya 5 bob sure? Nani ataitumia ndio akuuzie? Yaani hapo kelele zimetokea na baadaye mpaka mama wa duka anashangaa. Huyu ndio mama kanisa wa Grace Church au ni mwingine? Hizi vita zinashinda watoto wa Sunday school, but wewe zimekushinda. Kwa sababu gani? Hautulii. Musa anaingia tu saa 3, saa 4 na baadaye umekaa kama defense wa ball kwa nyayo za goalkeeper. Eti saa hii ni saa ngapi? Anagonga, fungua. Eti sifungui, ni saa ngapi? Uniambie umetoka wapi? Mama kaya hii, uliza kwanza. Kuna uwezekano ana kovu hapa sababu majambazi wamemuhaki huko nje. So kuliko muongezee maumivu, tuangalie. Lakini kuna kitu nimesoma katika Ayubu ya kwamba yale niliyoyaogopa ndiyo yalinitokea. Imani iko wapi sasa katika haya ambayo unaogopa? Na bado unasikia na unamalizia eti kama hutaki kulala hapa enda tu huko, nimekuachilia. Wewe endelea kuachilia, utabaki peke yako. Eti nimekuachilia, enda ulale na hao, enda waoe hao. Mama kaya hii. Sasa kesho ukiona naenda, wewe ndio uliwachilia. Sababu Biblia inasema kuna nguvu katika maneno. Huyu mwenye unaita msharati, na wewe angetoka usharati, ni kubangaiza tu apate mkate ya mtoto, nimefanya mchezo. Lakini wewe haukubali. Haya maneno ya usharati, kuna siku anaamuka tu asubuhi moja. Anasema kuliko nitusi na wanawake wenye silali na wao. Leo ndio aseme sasa ya ukweli. Kuna watoto tumewapoteza kwa njia hii. Sababu wazazi waliwashuku kuwa wanafanya hizo tabia. Wakaamua ya kwamba acha nifanye sasa ndiye anichape kwa kile cha ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nguvu zenu zitakuwa kwa kutulia. Katika utulivu ndipo nguvu zinapatikana. Ndipo nguvu zinapatikana. Wengi tumepoteza nguvu sababu hatutulii. Umemwomba Mungu hapa akuponye. Amejiandaa ya kwamba Jumapili hii nataka niponye mtoto wangu. Na umeruka uko Kakamega. Eti walikwambia kuna mama muonaji. So Mungu amekuja hapa na uponyaji, anaangalia haoni. Na baadaye katoto tu kashule kenye kamejitokea tu nyumbani, kanalia, kanambia Mungu, nimekataa hii maasasi ya kila siku nikiwa shule, unisaidie. Na Mungu anachukua ile neema yote anakapea. Kitambo tena urudi hapa, Mungu mnaanzana naye fresh. Na baadaye unasema eti oh, unajua mimi Mungu anisikii. Ah ah, tulia. Sema amen. Salimia jirani yako mwambie tulia. Lakini jambo la pili linalofanya tumwakilishi Mungu ni hofu ndani ya moyo wako. Ni hofu tulizo nazo ndani ya mioyo yetu.
Wengi tuna hofu ndani ya mioyo yetu. Takuonyesha na nitakusaidia. Hauwezi kuwakilisha Mungu au kawakilisha mbingu wakati wewe unatembea na hofu binafsi. Mahali popote kuna hofu, hakuna roho wa Mungu. Mahali popote kuna hofu, kuna roho wa Ibilisi. Kwa sababu anasema Mungu hakutupa roho ya uoga. Na kama Mungu hakutupa roho ya uoga, hii roho ya uoga tunaitoa wapi? Tumepewa na shetani. Kuna watu mnatembea mna hofu ya kifo. Kuna watu mnatembea mna hofu ya ndoa kuvunjika. Kuna watu mnatembea mna hofu ya kuibiwa. Kuna watu mnatembea mna hofu ya mambo mengi. Acha nikwambie, ondoa hofu, sababu hiyo hofu ikiendelea itafungua mlango, kile unachokiogopa kitatendeka kwako. Sababu enemy kabla hajakuvamia anakuwekeanga hofu ya kitu fulani. Hiyo hofu inakuja kufungua mlango. Ndio unafuata ile hofu, inanyang'anya ujasiri, inanyang'anya kujiamini, inanyang'anya tumaini. Amesema kwa kutulia na kwa kutumaini tutapata nguvu. Sasa mahali kuna hofu hakuna tumaini. Mahali kuna hofu hakuna imani. Imani, Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni mshale unayedunga imani. Hofu ni mshale unaodunga imani. Mahali kuna hofu hakuna imani, na mahali hakuna imani hakuna matendo ya Mungu. Mahali hakuna matendo ya Mungu kuna maombolezo na mateso. Enemy anajua hii ya kwamba mahali kuna hofu hakuna imani, na mahali hakuna imani hakuna matendo ya Mungu. Sababu neno la Mungu linasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini. Aamini ni ya kwamba Mungu ako na Mungu anawapa jawabu wale wanayemtafuta kwa bidii. Sasa imani ikipotezwa, ukimwendea Mungu hakujibu. Sababu mwenye anamwendea lazima awe na imani. So hauna imani na una approach the throne of grace, hakuna kitu kinatendeka. So hii ndio kitu ambacho shetani wengi amewawinda. Na mwisho wa mwaka huu wengi mna hofu ya maajali, mna hofu ya kukula sumu, mna hofu ya vifo. Acha nikuulize, Bwana Yesu asifiwe. Karoli, kuanzia Januari hadi saa hii Mungu hajakupigania, hajakutetea, hajakulinda. Sasa nikuulize, ni mzazi gani anaweza tumia hizi nguvu zote from Januari mpaka Disemba na ashindwe hizi 30 days zimebaki kukulinda? Ni mzazi gani? Hizi vita ambavyo unasema kwamba Disemba inakuwa vita kali, ni kali kweli, lakini hata Januari vita zilikuwa kali, hata Februari vita zilikuwa kali. Haya magari yanaua watu yalisafiri toka Januari, sijui kama mnanielewa. Hizi sumu zinaua watu zilikuwepo toka Januari, si kwamba zimetengenezwa Disemba, si kwamba magari ya kuua watu yametengenezwa Disemba, sio kwamba mapepo ya kuua imezaliwa Disemba. Haya mapepo yalikuwepo hata kabla hujazaliwa na yaliua. Unanisikia? Kwa sababu miongoni mwenu kuna wengine mlizaliwa na wao wakakufa premature death, wakakufa kabla hawajazaliwa, lakini wewe ukazaliwa. Na huwa anasema hivi, Karoli, sema haleluya. Nimebarikiwa sasa, nasikia sasa kuhubiri. Jua ya kwamba wewe ni mshindi, si kwa leo tu. Ushindi wako ilianza toka zamani vile. Wanasema hivi wahinga na wajanja kwa haya maneno, wanasema ili mbegu ya mwanaume izalishe mtoto inatoka katikati ya maelfu na maelfu ya mbegu, lakini katikati ya yale mamilioni ya mbegu kanatoka tu kambegu kamoja, na ndiyo wewe ulipatikana. Mbegu zingine zote mamilioni zilifeli, but mbegu yako ikafaulu. Kama ulifaulu wakati huo, hata sasa bado utafaulu. Kama ulipenya wakati huo, hata sasa bado utapenya. Walikuwa na uwezo wa kukuua ukiwa bado kwa tumbo. Ndio maana wengine wazazi walijaribu kutoa mimba zetu zikakataa, wengine walijaribu kuwakana, bado Mungu akakataa hadi ukazaliwa. Kama mbegu hiyo iliruhusu dawa ya kutoa mimba, itakosaje kuruhusu sumu? Wakati ulikuwa haujaokoka, ati saa hii uko ndani ya Kristo, na Kristo anasema tutakunywa hata kitu cha kufisha, hatutakufa.
Anasema walio ndani ya Kristo wamepata uzima, kwa sababu yeye anaishi, hata wewe utaishi. Kwa sababu yeye anaishi, watoto wako wataishi. Acha hofu, wewe ni zaidi ya mshindi. Anasema ya kwamba sisi ni zaidi, sio tu washindi, tumeshinda tukapitiliza. Wewe ni zaidi. Hii ni gani ambayo imekutetemesha? Saa hii wengine hamchukui boda, eti atakuangusha. Unaamua kutembea na mguu. My friend, kuna wenye walikufia kwa bafu, hata si kutembea kwa bafu, wanakufa. Ondoa hizi vitu, atupige kifua, sema mimi nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sema tena, mimi nitaishi. Kifo cha mapema hakina nafasi juu yangu. Mshale wa Disemba hauna nafasi juu yangu, sababu mimi ni mwana wa Mungu na Yesu ameshinda kifo na mauti. Hata mimi ninashinda kwa jina la Yesu, na ushinde katika jina la Yesu. Nasema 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 ushinde katika jina la Yesu. Wataroga lakini sio wewe. Miongoni mwa wenye wataroga sio wewe. Miongoni mwa wenye wanakufa sio wewe. Wewe umelindwa na Bwana katika jina la Yesu. Mimi nawaambia hawa watoto wangu, sema haleluya. Huyu ni maisani, nawaambianga na mama yao. Nawaambia, sikia kitu nawaambia Caroline, nawaambia hivi ya kwamba katikati yenu hakuna mwenye analelewa na mzazi mmoja. Hata kama shetani atakuja mwenyewe, haiwezekani. Wakati wana graduate nitakuwa niwabariki na niwapee zawadi. Wakichumbia wasichana nitakuwa mimi ndio nichague niseme ya kwamba ule ule ule. Wakati wanaoana nitakuwa niwe miongoni mwa wachungaji watawabariki. Wakati wanazaa nitakuwa nibariki wajukuu wangu. Hakuna baba bandia atasimama kwa niaba yangu. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Hata kwako nimekataa. Hakuna mama upande wa kando atasimama kwa watoto wako. Hiyo ninakataa katika jina la Yesu. Bwana kulinde uishi, uone baraka za watoto wako, uone ushindi wa watoto wako, uone kibali na neema cha watoto wako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Katai maneno. Mimi nimekataa watoto wangu kulelewa na mama tu, hiyo nimekataa. Hata mimi siwalei peke yangu. Tuliwapata wawili, tutawalea wawili. Tuliwapata wawili, tutawapea ndoa wawili. Tuliwapata wawili, tutabariki wajukuu wawili. Tuliwapata wawili, tutawabariki wawili katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Kuna kitu ninawaambia na ninarudia. Caroline, unaona hiyo mteremko ya Kaburengo ukienda Bungoma na hiyo mteremko ya Kaburengo ukienda Eldoret, unaona hapo kwa daraja, hata kama leo hii gari mbili zipatane na mimi hapo, usikia kwamba trela ya Bungoma na trela ya Eldoret mubarikiwa hapo katikati. Caroline, ni muda tu, hata kama atanipeleka moja, utasikia tu kamfupa kaka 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 kanarudi, unasikia tu mtu huko anakohoa, ukikuja kuangalia Mbarikiwa ako hai, sababu si wakati wangu. Tutaishi sababu tunahitaji kumtumikia Bwana. Kuna mama haujatumika bado, kuna kibali haujaona bado, kuna neema hujatembea ndani yake bado, kuna watu ambao Mungu wasaidie, wengine hawajasaidika bado. Ndio maana utaishi wewe, ndio maana utaishi wewe, familia yako itaishi wewe, watoto wako wataishi wewe, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako, katika jina la Yesu. Sema haleluya. Ondoa hofu maidia. Tingiza jirani yako mwambie wacha hofu.
Mtu unatembea umaje mtoto mdogo anaonekana kama shosho. Eti walimwambia wameona sanduku. Sikia nikwambie, hata kama manabii wakaona jeneza, waambie jeneza Yesu alilala ndani akafufuka na akaipasua. Hiyo jeneza naona sio yangu katika jina la Yesu. Hata kama wataona sumu, mwambie ya kwamba imeandikwa tutakula sumu na hatutakufa, tutaishi katika jina la Yesu.
Hata kama atakwambia naona ajali, mwambie umefanya vizuri, lakini ajali ifanyika ni ajali moja tu. Wakati shetani anasulubisha Yesu ilikuwa ajali. Kwa sababu gani? Shetani hakujua katika kusulubisha Yesu itazaliwa kitu gani, na ile ajali ya msalaba ilituzaa sisi, ilitupa uzima wa milele, ilitupa nguvu mpya, ilitupa kibali kipya. Natangaza uishi katika jina la Yesu. Watoto wako waishi katika jina la Yesu. Kila nguvu ya magonjwa haitakuwa na uwezo juu yako katika jina la Yesu.
Uishi na utangaze wema wa Bwana. Ondoa hizi hofu. Watu mko mnatembea ni kama tuna skeleton. Ukiangalia mtu amejaa hofu. Unaambia dada Shalom, eti Shalom pastor. Ukiangalia amekauka. Ukimwambia nini mbaya, eti pastor niliota vibaya. Unamuuliza uliota nini? Eti niliota sanduku na matanga. Sikia nikwambie, hizo ndoto si zako. Hizo ndoto si zako. Hizo ndoto si za watoto wako. Hizo ndoto si za familia yako. Na kama kuna chochote Ibilisi amewekeza katika ndoto yako, ninakipangua katika jina la Yesu. Ninakipangua katika jina la Yesu. Kama kuna kifo ameweka kwa ndoto yako, ninakineutralize katika jina la Yesu. Kipoteze nguvu leo katika jina la Yesu. Kama kuna ajali ameweka kwa ndoto yako, ninaiondoa leo katika jina la Yesu. Wewe hautapandwa na trela wewe. Wewe damu yako itabaki barabarani. Hakuna mifupa ya wenye haki itavunjika.
Uishi kwa jina la Yesu.
Salimia jirani yako, mwambie uishi.
Mwambie tena uishi. Mwambie tena uishi katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa hofu inafanya watu wasimwakilishe Mungu, wasiwakilishe ufalme wa Mungu. Kuna mtu hapa ambaye Mungu amekupa maono ya kufanya biashara, lakini mpaka leo una hofu. Eti oh, na nikifanya isifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikichukua hii pesa ikwame. Hebu jiulize swali, na ikifaulu naye? Na ukichukua hiyo pesa na ifaulu, mbona hujiulizi hiyo? Unajiuliza tu nikichukua ikwame. Mbona hujiulizi nikichukua na ifaulu? Eti na nikianzisha hii kazi na ikwame. Mbona hujiulizi nikianzisha na ifaulu? Hiyo ni hofu ambazo zimewajaa. Ondoa hizo hofu. Hadi saa hii maji kuna washirika bado mngali mnaniogopa. Eti huyo pasta ni mzuri kweli? Hebu eti ama huyu naye ni wale wakora wengine. Eti acha kwanza nimupime pime. No, niamini kwa sababu Mungu pia aliniamini.
Nasema uniamini kwa sababu hata Mungu ameniamini. Niamini twende pamoja
sababu hata Mungu ameniamini. Sema haleluya. Second Timothy chapter 1 verse 7. Second Timothy chapter 1 verse 7. Second Timothy chapter 1 verse 7. Ondoa hofu. Hauwezi ukamwakilisha Mungu ukiwa na hofu. Second Timothy chapter 1 verse 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Maana Mungu vina hakutupa roho ya uoga. Jiulize swali, hiyo ya uoga uliyo nayo ulitoka wapi?
Kama wewe ni wa Mungu, kataa chochote ambacho si cha Mungu maishani mwako. Kama wewe ni wa Mungu, kataa chochote ambacho si cha Mungu maishani mwako. Haijalishi watu wanaongea kukuhusu, hayo ni maoni yao, but maoni ya Mungu ni tofauti na maoni ya wanadamu. Watu watakuangalia wakwambia kwamba huyu anaisha, lakini Mungu naye akikuangalia anasema huyu sasa ndiye anakuja. So usipokee ile ya kuisha, pokea ile ya kukuja, sababu hiyo ndio ya Bwana. Watu wakikuangalia wanasema hakaendi popote, lakini Mungu akikuangalia anasema wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Wewe pokea hiyo, ukimbizane na hiyo katika jina la Yesu. Watu wakikuangalia wanasema na haka hakawezi faulu chochote, lakini Mungu akikuangalia anasema ya kwamba Tunayaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Kimbia na hiyo, acha kukimbizana na maneno ya watu. Maneno ya watu yatakufanya uwe mwenda wazimu. Wewe kimbizana na chenye Mungu anazungumza katika maisha yako kwa jina la Yesu. Wengi watakwambia wasema ya kwamba hautaweza, waambie nitaweza, kwa sababu aliyeniwezesha ako ndani yangu. Mimi na Yesu tunaweza katika jina la Yesu.
Unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwenye anaelewa kanaitwa ngani? Panzi, kapanzi. Kuna mtu anakaelewa? Inaitwa aje kwa Kiingereza?
Grasshopper.
Eh? Ah, panzi.
Grasshopper.
Eh?
Grasshopper.
Sema kwa sauti wasikie.
Grasshopper.
Hiyo sauti haitoshi, waambie wasikie.
Grasshopper.
Sio umeisikia? Sasa panzi alikuwa huyu mwenye ako na mkia kwa mdomo anaitwa nani? Huyu mwenye ako na hiyo mdomo mrefu. Eh? Ah. Watu kumbe mlifeli mtihani ya wanyama. Huyu mwenye ako na mdomo mrefu, ndovu, Mungu akubariki. Ndovu inaitwa aje? Unaona watu walitoka shule kitambo. Ndovu inaitwaje? Elephant. Sasa ako kajamaa na elephant walifika kwa daraja. Sema kwa daraja. Walipofika kwa daraja, wakaangalia na wakaona, usio mnajua hiyo daraja ina swing, inaitwa ngaje mvunje. Wamefika hapo. Wanaangalia elephant kuweka tu mguu hivi, kinatingika chote. Hey. Sasa kale kajamaa nako kanaangalia jinsi miti imepangwa, jinsi kanaweza pitisha miguu kaende, akaoni. Sasa akamwambia ndovu ya kwamba acha mimi nikae juu yako, nikushikilie huko kwa makamba, na wewe ukanyage, halafu mimi nishikilie nini makamba na tuvuke. Elephant akakubali, akaingia, wakaanza, akikanyaga inatingika. Kale kajamaa kanamwambia usiogope, nimeshika kamba. Sasa pamoja kanajiambia hata tukianguka mimi sianguki chini, bado naangukia tu kwa mgongo yake. Inamaanisha mimi sitaumia, yeye ndiye anaumia. Lakini elephant naye haelewi ya kwamba ni njama zimepangwa kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anajua tu huyu rafiki ameshika nini kamba, lakini sasa nguvu yake kajamaa hata kakishika kamba itasaidia nini? So wakakanyaga, wakakanyaga, kufika katikati ikatingika sana, kana kwamba inakatika. Elephant akauliza ule jamaa, wewe unaonaje, turudi nyuma? Akasema hapana, kwenye tumetoka ndio mbali na kwenye tumefikia ndio hapo ng'ambo tu ni karibu. Jitie nguvu twende, mimi nimeshika kamba, wewe cheza namba yako na mimi nimekushikilia huko juu. Wakakanyaga, wakakanyaga, kufika huko ng'ambo wakatoka kwa ile mvunje. Kale kajamaa kakashuka, kakamwangalia elephant, kakamwambia umeona jinsi tumetingiza hiki hadi tukavuka. Wakapeana high five. Swali ni aka kajamaa kametingiza hii mvunje kweli? Mvunje imetingizwa na nani? Sikia nikwambie, ndovu ni Jesus. Wewe ukiwa juu yake mtatingiza waovu. Nasema wewe ukiwa juu yake mtatingiza waovu. Haijalishi kuna daraja aina gani katika maisha yako, wewe panda, panda tu kwa mgongo wa Yesu, tutaenda. Nasema tutaenda katika jina la Yesu. Anasema Bwana hakutupa roho ya uoga, alitupa roho ya ujasiri, amani na kiasi. Anarudi anasema ya kwamba wacha Mungu ni wajasiri kama simba. Hii hofu wewe unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii hofu wewe unaitoa wapi? Unaitoa wapi? Mungu ambaye ni Mungu wetu si muoga, na Yesu ambaye ndiye alituokoa si muoga. Sababu angeogopa angekuja duniani. Lakini na mimi mchungaji wako mwenye nimeitwa na yeye, mimi si muoga. Hii mbegu wewe umeitoa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Hii mbegu wewe umeitoa wapi? Haoni ya kwamba ni mashambulizi ya Ibilisi ili apate mlango na mahali pa kuingilia. Jipige kifua, waambie roho ya woga, roho ya uoga hauna sehemu ndani yangu. Mimi ni mwana wa Mungu na nimeokolewa na Bwana. In Jesus name. Sema amen. Lakini nikuonyeshe jambo lingine, Ayubu 3:25. Ayubu 3:25.
3:25. Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Neno la Mungu linasema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitiayo hofu hunijia. Nani ako na Kiingereza? Nani ako na Kiingereza? Job 3:25.
Neno la Mungu linasema
Yes, soma na ujasiri.
Job 3 verse 25.
Yes.
Neno la Mungu linatuambia everything I fear.
Mhm.
Inasema kwamba everything I fear and dread comes true.
Rudia tena.
Everything I fear and dread comes true.
Aha. Anasema chochote nilikiogopa ndicho kikubwa ambacho kilikuja. Inamaanisha nini? Hofu ni mtaji wa Ibilisi ili aachilie vitu vyake ndani yako. So chochote unachokiogopa kitakupata. Chochote unachokiogopa kitakupata. Ili kisikupate, shinda hiyo hofu ambayo imetawala moyo wako. Kama unaogopa divorce, utadivorce. Kama unaogopa kifo, utakufa. Kama unaogopa kuibiwa, utaibiwa. Kama unaogopa kupoteza, utapoteza. Sababu hofu inatenda kazi kama spark ambayo inashika na kuvuta vitu za Ibilisi katika maisha yako. Na imani ni spark pia ambayo inashika vitu za kiungu zije katika maisha yako. Sasa inategemea katikati ya imani na hofu unachagua kipi. Lakini uelewe chochote unachokichagua kina vitu ambacho zinataka kusafirisha iingie katika maisha yako. Na wengi tunatembea na hofu. Ni hofu gani uliyo nayo? Achana na hiyo hofu, aminia Bwana ya kwamba yeye anaweza badilisha mabaya yakawa mema, anaweza badilisha mabaya yakawa mazuri. Wakati walimuita Yesu katika harusi ya Kana, alipata divai imeisha, lakini angalia, aliwaambia leta maji, leta maji. Walipoleta maji aliyabariki, akawaambia enda mpee yule mkuu wa haitebo ahonje. Walipeleka ikiwa maji, hawakuipeleka ikiwa divai, lakini sababu mioyo yao iliamini walichoambiwa na Kristo, wakati alichota akahonja, ilibadilika kuwa divai. Haikubadilika divai wakiombewa, ilibadilika kuwa divai wakati wanaikunywa katika jina la Yesu. Chochote unachokiamini kikutokee kwa jina la Yesu. Lolote unaloliamini litokee kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema chochote unachokiamini kitokee katika jina la Yesu. Waliotutangulia katika imani waliamini mama ambayo si ya kuaminiwa, lakini waliyaona. Waliamini ambayo haiwezi aminika, lakini waliyaishi wakayashuhudia. Ninakuombea leo, chochote kinachoendana na imani yako kizaliwe katika jina la Yesu. Chochote kinachoendana na imani yako ninatangaza kizaliwe. Kuna watu wameshare maono yako kwa imani, wengine wakakuvunja moyo, wakakwambia unajivuna, wakakwambia unajiinua. Biblia haujiinui. Kuna mambo nayaamini na yatatokea katika jina la Yesu, yatatokea katika jina la Yesu. Hizo kazi zitazaliwa, hiyo biashara itazaliwa, hayo mambo makubwa yatazaliwa, hiyo shamba utaipata, hiyo nyumba itajengwa katika jina la Yesu. Oh my God, tunaye Mungu mbinguni ambaye anatimiza yale tunayoyaamini ili yaweze kutokea katika jina la Yesu. Na leo natangaza utimilifu wa imani yako, utimilifu wa imani yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Angalia kazi ambayo ilifanyika kwa imani. Sema kazi za imani. Palikuwa mgonjwa ambaye ametaabika kwa magonjwa muda mrefu, lakini marafiki zake wakakuja. Walipokuja kumwambia, tumeona mahali Yesu wa Nazareti alipo, anaweza kukuponya. Biblia inasema walimubeba akiwa amelala, wakamubeba. Walipomubeba wakifika kwa Yesu, wakapata watu ni wengi, wakatafuta njia wakakosa, lakini sababu waliamini. Biblia inasema ya kwamba wakatoboa dari ya juu wakamteremsha. Yesu Alipomwangalia akamwambia, my son, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Nami natangaza leo upate kulingana na imani yako, utendewe kulingana na imani yako, mambo yafanyike kulingana na imani yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Wewe shinda hofu. Hii mambo ya mahofu mmejaa. Eti oh, naona miezi 2 imepita ni kana kwamba sitazaa. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Sara kwa miaka 90 bado aliamini ya kwamba naweza zaa. Ibrahimu kwa miaka 100 alimwaminia Bwana ya kwamba naweza zaa, na kile walichokiamini kilitokea. Ninatangazia mtu mwenye imani katika ibada hii, chochote unachokiamini kitokee kwa jina la Yesu, kitokee kwa jina la Yesu. Watoto wako watasoma, haijalishi una pesa mfukoni. Imani inazalisha vitu hazipo na zinakuwa katika jina la Yesu. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wengi tunaweza amini mambo na hatuyaoni, but mioyo yetu kuna kitu unaona, mioyo yetu kuna kitu imepokea, mioyo yetu kuna kitu imeshikilia, na kitatendeka kwa jina la Yesu, kitatimia kwa jina la Yesu, kitafanyika kwa jina la Yesu. Anamwambia Mungu Ibrahimu ya kwamba mahali popote macho yako ya imani itafika kuona, nitakupa kuwa pako. Natangaza leo, chochote macho ya imani kimeona, ukipokea kwa jina la Yesu, ukipokea kwa jina la Yesu, chochote ambacho macho yako ya imani imekiona, ukipokea katika jina la Yesu, ukipokea katika jina la Yesu. Shinda hofu. Salimia jirani yako, mwambie shinda hofu. Mwambie mwingine ya kwamba shinda hofu. Oh my God. Shinda hofu. Oh. Lakini jambo la pili, sorry, la tatu linalofanya Mungu hawezi akatukuzwa katika maisha yako ni roho ya ubinafsi. Sema roho ya ubinafsi. Wakati wowote tuna roho ya ubinafsi, mbingu haziwezi kutukuzwa ndani ya maisha yetu. Mungu hawezi akatukuzwa katika maisha yetu. Shinda roho ya ubinafsi. Na watakatifu wengi tuna roho ya ubinafsi. Unajihesabu wewe, unahesabu watoto wako, unahesabu mume wako na maisha yako. Sikia nikwambie, ubinafsi hauonekani kwa sababu unasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie hivi. Roho ya kupeana ama kujali wengine haionekani kwa sababu unasaidia watu. Kuna watu ambaye Mungu hahesabu miongoni mwa wale unaowasaidia. Mtu yote ambaye anaitwa family members, mbingu hazimwangalii. Hakuna maombi inahitajika kusaidia watu wa familia. Unawasaidia sababu ni damu yako. Unawasaidia sababu ni familia yako. Lakini kama unaweza nyoosha mkono uende nje ya jamii, hapo ndio mbingu zinaanza kuona. Hapo ndio mbingu zinaanza kuangalia. Ile chakula pia wajomba, hiyo ni sawa, ni familia. Hakuna zaidi umefanya, ni jamii. Ile nguo ambayo unanunulia mama na nyanya ni familia. But the day utanunulia mtoto wa nje, the day utasaidia mama wa nje, the day utasaidia huyo mbaba wa nje, ndio mbingu zitaanza kukutazama, ndio mbingu zitaanza kukuangalia. Na watu wengi tunajidai kwamba tunasaidia, but tukija kuangalia miguu yetu, mikono yetu na mioyo yetu na macho yetu haijapita familia, iko tunazungukia kwa familia. Sikia nikwambie, matendo kama haya si matendo mema sana mbele za Mungu. Dorcas hakusaidia familia, alisaidia watu asiyowajua, alisaidia watu ambao hawana ukoo na yeye, alishonea nguo watoto wa mayatima, na yeye alikuwa mjane, lakini alishonea nguo wajane wenzake. Hakushonea nguo watu wa familia tu, alienda mbali zaidi nje ya familia. Jina la Bwana libarikiwe. Cornelius hakusaidia watu wa jamii, yeye ni Mrumi, hawa ni Waisraeli. Yeye anaabudu mambo mengine, hawa wanaabudu Mungu wa Israeli. But aliwajengea hekalu. Hakujenga sinagogi kwa miungu yao, alijenga sinagogi kwa Waisraeli. Alisaidia watoto wa Waisraeli, Alisaidia wamama wa Israeli. Wakati mbingu zinamwangalia zinasema nini? Ya kwamba maombi yako na sadaka zako zimekumbuka, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Alivuka mipaka ya familia akagusa maisha ya watu wa nje. Alivuka mipaka ya familia akaathiri maisha ya watoto wa nje. Na wewe, roho ya ubinafsi, Mungu aweza kujitukuza juu yako. Anti wakati utavuka mipaka usaidie watu wa nje. Kuna mlevi hana nguo, ukimnunulia roho, the day ataona Mungu katika maisha yako, kwa sababu ndicho kilio chake na ndiyo maombi yake. Kuna mama hamjui Mungu ambaye hana mattress, the day utanunua mattress ya 2000 umpelekee, namwambia kwamba mai, acha nikuombee, atapiga magoti na atapokea Mungu wako, na Yesu atadhihirishwa na ataonekana katika maisha yako. Vuka mipaka ya watu wa familia, enda uadhiri maisha ya watu wengine katika jina la Yesu. Wakati Dorcas amekufa, sio watu wake walikuja kumlilia, sio watu wa familia walimulilia, ni wajane aliyesaidia, ni mayatima aliyosaidia, ni wamama wa watu aliyowasaidia. Walikuja kwa meza yake wakasema, huyu hatazikwa, huyu hatakufa. Mbingu zikaangalia kilio cha wajane, mbingu zikaangalia kilio cha mayatima. Mungu akatuma malaika akasema, hebu mwambie Petro akuje kwa haraka, huyu mama mfufue. Acha niwaambie, matendo mema yanaongea, matendo mema yanazungumza, matendo mema yanaongea, ukarimu unaongea. Kuna vitu Mungu anataka kutupa wakati tunapiga hatua kuathiri maisha ya watu wengine katika jina la Yesu.
Nani aseme amina? So shinda roho ya ubinafsi. Salimia jirani yako mwambie shinda roho ya ubinafsi. Imagine saa hii mwaka ndio hii inaisha. Jina la Bwana ibarikiwe. Kuna wengine umekonda sana, zile nguo za kitambo hazikutoshi, lakini umeng'ang'ana tu nazo kwa baya. Eti wewe unajua mwili itakuja, mwili itakuja. Na kumbe hata Mungu haoni mwili kukuja, anaona tu hiyo ndio saizi yako, sababu amekupa amani sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine ambaye ukimwangalia hiyo yako imekaa miaka 2 kwa sanduku inaweza kutosha, lakini umekatalia mpaka panya zinairarua sababu sasa haina kazi. Jina la Bwana ibarikiwe. Wengine sasa hivi mna viatu ambazo hamvai, but hauwezi kuzipeana. Hiyo kiatu ni mzee kwako, but kwa mwingine ni kiatu mpya. Hiyo vazi imeisha kwako, but kwa mwingine inastahili. Peana, jifunze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako mwambie jifunze kutoa. Kuna siku ambayo mke wangu alipeana nywele, nikamwambia mama, hii nywele si ya kupeana. Akaniambia daddy, hii nywele wewe unasema tuitupe, lakini naweza saidia mtu. Mimi nikamuuliza itasaidia nani? Sasa wakati alipeana, huyo mtu mwenye alipewa akamshukuru sana. Mimi nikashangaa, nikaa nafikiri amemuenjoy hata ishuka. Wakati aliishuka nikiona kwa kichwa ya huyo mtu, hey, imemtoa sumati kabisa, na ili hali nilikuwa naona ni kama ni kitu cha kutupwa. Salimia jirani yako mwambie hiyo kitu ya kutupwa inaweza saidia mtu. Wewe peana. Sasa sikia nikushangaze vina, hautafika kiwango ya kununulia mtu mwingine suti kabla hujampa ile yako yenye ilikupita. Haiwezekani. Mpe kwanza ilikupita, kwa sababu kwa saa hii ndiyo uwezo wako. Sasa kama unapeana hiyo, unatengeneza uwezo. Sasa ile uwezo ikishatengenezwa, Mungu akikuamini na pesa, utaona aibu ya kumpa ile ulivaa na umnunulie, sababu saa hiyo pesa ya kununua ipo. Lakini kabla pesa ya kununua haijakuja, mpe kile ambacho kipo. Mungu anajua moyo wako ya kwamba haujampa kwa kumnyima kizuri zaidi, umempa kile ambacho ulicho nacho. Sasa kwa hiyo uaminifu, anaendelea kukuamini na mambo mengine, anaendelea kukuamini na mambo mengine, na baadaye Bwana Yesu asifiwe. Acha niwape hii story. Nikiwa hapa Grace Church Town, nilikuwa na hubiri. Maisana najua nilikuwa na longi moja na shati moja na tai moja na kiatu moja na soksi moja ya black. Hiyo soksi moja ya black sikuwahi jua ya kwamba iliraruka hapa nyuma. So mimi nikiwa kwa hiyo madhabahu, unaona jinsi nawaka moto hapa. Bado huko ni hivyo. Nimewaka nasema Mungu abariki. Haleluya! Haleluya. Kumbe dada
Ambaye anaitwa Mary wa Blue Line. Alionanga hiyo socks kila siku iliraruka. Ona kitu alifanya. Alienda sijui ni Wednesday ama ni siku gani, akaninunulia pea mbili za socks. Na dada mwingine Njoki akaninunulia shati na long. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walizileta hiyo usiku, ilikuwa ni kama kesha. Tukaomba, maombi haiishi. Tunashukuru, shukurani haziishi. Watoto wakaanza kulala kwa viketi. Nikamwambia mama, wapeleke walale. Mimi sikulala. Yaani naiangalia tena, najipima, naweka na ile shati, na ile socks, natembea rika baba baba baba. Nageuka tena. Sikia nikwambie, kwa wengine hiyo ni majibu. Ilikuwa majibu ya maombi yangu ya muda mrefu. But wenye walifanya hawakujua ya kwamba kuna majibu wamepeana kwangu. Na mwezi huu nilihubiri injili kwa another definition. Nikasema, he, kumbe Mungu ananijua, kumbe Mungu ananikumbuka. Nikasema basi, hii ni mwezi wa baraka zangu. Nilimtafuta Mungu kwa kiwango kingine, sababu tayari ishara za matendo yake nimeziona. Onyesha huyo mtu uaminifu wa Mungu. Onyesha huyo mtu matendo makubwa ya Mungu. Acha kukalia vitu. Kuna vitu Mungu anataka usikalie, usipeane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikuulize swali, hapa wanalipa school fees ya ngapi kwa mwaka? Ni 4,000 sijui na 500. Kuchukua tu katoto kamia kwamba takalipia mwaka mzima, nitakusomesha mimi. 4,500 mwaka mzima, term moja ni 1500. Wako analipiwa sijui 40,000. 40,000 ukitoa 1500. Bwana Yesu asifiwe. Umepoteza nini mama Kaya? Sasa angalia ile familia na ile mtoto, kila siku wakiomba, jina lako haliwezi sahaulika. Wanaweza sahau jina ya mjomba hapo, wanaweza sahau jina ya shosho hapo, but jina lako haliwezi sahaulika, sababu wanajua huyu ndiye amebeba destiny ya mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Please, kuna mambo ya kufanya. Mama Osi, kuna mambo ya kufanya. 1,300 kwa miezi 3, kila mwezi ni 500. Hii 500 kila mwezi kwa siku ni pesa ngapi? Ni kama shilingi 15 per day. Na mtoto anasoma, na mbingu zinakuangalia, na baadaye zinapitisha. Wanasema huyu kama anaweza kuwa mwaminifu kwa kusomesha mtoto mmoja, mupe resources ili asomeshe watatu ama wanne. Sema haleluya. Salimia jirani yako, mwambie shinda roho ya ubinafsi. Mwambie mwingine shinda roho ya ubinafsi. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 9. Nimebaki na dakika 15 nimalize. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli. Narudia, nataka uelewe hili andiko. Anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa. Usikie, ahimidiwe Bwana Mungu wako, mama Ana, aliyependezwa na wewe, aliyependezwa na wewe, akuweke, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki. Amen. Hii kitu nataka kuelewa vizuri. Mama Mbarikiwa, kuja na huyu dada. Nataka waielewe vizuri. Hili andiko mlielewe vizuri. Hili andiko mlielewe vizuri. Mmoja simame hapa, mwingine hapa. Muangalie hawa, sawa sawa. Si mnawaona? Huyu mwenye anazungumzwa hapa ni Mfalme Sulemani. Sawa sawa? Ndio anazungumziwa hapa kwa hii chapter. Sasa ona kitu Mungu anasema hapa. Anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nao. Sasa huyu ndio Mfalme Sulemani. Mungu amependezwa na nani? Na Sulemani. Sawa sawa? Akamuweka juu awe mtawala juu ya nani? Ya Israeli. Nataka unielewe vizuri. Mungu amependezwa na Sulemani. Kwa hiyo akamnyanyua ili awe mtawala juu ya Israeli. Na uelewe jambo hili. Sulemani ili anyanyuliwe kuwa mfalme, Mtoto ndugu yake ambaye alijitawaza kuwa mfalme. Unasikia? Alijitawaza kuwa nani? Mfalme. Lakini baba yake hakumruhusu. Huyu Suleiman hakuna bidii alitumia. Baba yake alimwambia wewe kaa, ufalme ni wako. Unanisikia? Sasa nataka uelewe hivi. Pastor Christian, kuna wenye bidii kukuliko hawana kile ambacho ulicho nacho. Ulicho nacho ni kwa sababu moyo wa Mungu ulikufurahia. Ulicho nacho ni kwa sababu moyo wa Mungu ulikupenda. Ulicho nacho ni kwa sababu moyo wa Mungu ulikuchagua. Lakini Mungu kukupenda, Mungu kukufurahia na Mungu kukuchagua, it is a reason. Ndio maana huyu akainuliwa awe mfalme. Alipendwa na Mungu, amechaguliwa na Mungu. Moyo wa Mungu umemfurahia na amechaguliwa. Sasa ona maandiko jinsi anasema. Why Mungu amempendelea hivi? Anasema na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nao ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Sasa unaona hapa Mungu aliwapenda Israeli. Sasa baada ya kuwapenda akaona awawekee mtawala wa kuwaongoza katika njia zake, wa kuwaelekeza wayatende mapenzi yake, ya kuwasaidia wamjue Mungu zaidi, kwa sababu hawa amewapenda. Sasa kinachofanya mfalme Sulemani achaguliwe sio kwa ajili yake, ni kwa sababu Mungu amependa watu wake na amemchagua ili awaelekeze kwa njia nzuri. Na wewe, kinachofanya Mungu amekupa kile ambacho wengine hawana ni kwa sababu kwako anatarajia kupitia hicho kisaidie hawa watu wake. Mungu hakupi kwa ajili yako. The day vina utahesabu ya kwamba ulisoma tu kwa ajili yako, ndio the day utakosa kazi. Umesoma ili uwe msaada kwa society. The day utaona society kuwa wajinga na wapumbavu na hawawezi kujisaidia chochote, ndio the day utakosa kazi. Unanisikia? Na wewe elewa, Mungu amekupa kile ambacho wengine hawana ili uwe msaada kwao. Sasa wengine kuliko tuwe msaada kwao, unaangalia katoto kajirani kenye kamevaa slippers ya blue na ya yellow, unasema ona hapa, usiingie kwa nyumba yangu na hiyo uchafu. Mungu alikupea hiyo nyumba ili Mungu adhihirike kwa wale ambaye hawana. Kitambo tulikuwa tunaenda kuwatch TV kwa jirani, unatoka hapa unaenda Wandete. Sasa ndio unaenda kuwatch TV. Ukifika unapata mama amepanguza nyumbani, anasema mtu asikanyage hapa. So tunakaa sote tunafinyana finyana kwa mlango, akitaka kupita naona mnajikunjia hapa, anapita, akienda mnarudi, mnaangalia ile ya baraka, ile ya machenga chenga, si mnaielewa? So please, watakatifu, Mungu hajakupa kwa ajili yako, amekupa kwa ajili yako. Sasa angalia hii nailinganisha kama kisima ya maji ama bombo. Bombo umewahi iona ikikunywa maji yako? Eti wewe umenichota sana, eti leo nimegoma, hata mimi najipea pole kwa hii miaka yote umenichota. Umewahi ona? The way bombo italeta kiburi kama hiyo, ndio the way itakata, sababu haijui iko hapo kwa ajili gani. Mimi mchungaji, neema na mafuta Mungu amenipea si kwa ajili yangu, ni kwa sababu yenu. The day itaanza kuona ni kama ni kwa ajili yangu, nimepoteza. Mungu atachagua mwingine wa kutumikia watu wake. So neema hii si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Mafuta haya si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Na wewe kuwa na hiyo understanding ya kwamba ulicho nacho ni ili kikusaidie na uathiri maisha ya wengine, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Hii Christmas umetoa watoto wako out, umepeleka hata majirani mmoja. So Mungu anataka watu wamuone Mungu kupitia wewe. Umekula chapati mpaka zikabaki, umepeleka hata wajirani mbili. Hapana, Mungu anataka watu wamuone Mungu kupitia wewe. Angalia manguo watoto wako wametupa tupa mpaka mnazifanya kuwa dasta. Huku ndani ndani kuna watoto hawana manguo. Hiyo dasta kwako ni nguo mpya. Kama watu wanachukua mtumba ya 200, ile mtumba ni nguo ilivaliwa. Ni sehemu hata na yako ni mtumba kama mtumba zingine, sababu hata hizi zilivaliwa na bado tumezivaa. Hizi masuti zilivaliwa na bado tumezivaa. Na hiyo yako kuna mwingine kuipata kwake. Pigia Yesu makofi mazuri.
Salimia jirani yako, mwambie uwe na ukarimu. Mwambie acha roho ya ubinafsi katika jina la Yesu.
Mwambie acha roho ya ubinafsi katika jina la Yesu. So haya ni mambo ambaye yanafanya kwamba Mungu hawezi akatukuzwa katika maisha yako. Wakati wote unakuwa mbinafsi, Mungu hawezi akatukuzwa katika maisha yako. Sasa angalia, Mungu anafanya kazi kwa watu wake kama kampuni. Sema kampuni. Kwa mfano, tumeona wale zile makampuni ambazo zinasimama na watoto yatima, zinasimama na wajane, si ndio? Unapata ya kwamba katika kijiji hiki cha Makuma kuna msimamizi ambao ni Pasta Mbarikiwa, ndio anasimamia wajane wa area hii, sawa sawa. Sasa ile kampuni ikikuja, wanasema ya kwamba wajane ni wangapi? Nasema ni 50. Wanasema tunataka kuwazawadia viatu, manguo na nini ingine na chakula, sawa sawa. Na baadaye wanasema kila mtu atapewa nguo mbili na viatu mbili na chakula bla bla, sawa sawa. Sasa wakihesabu nguo mbili za wajane na viatu mbili mbili, wanasema na Pasta Mbarikiwa naye na nyumba yake, unanisikia? Tumempea viatu 20 na manguo 20 kwa ajili ya nyumba yake. Unaona sasa? So wanapofanya bajeti ya wajane hawasahau bajeti yako. Wanapofanya bajeti ya chakula ya wajane hawawezi sahau bajeti ya chakula chako. Unanielewa? Sasa wakati wanapeana wanahakikisha hata wewe umepata chakula chako. Sasa wengi tunakula chetu na tunakula cha watu. Ndio maana nasema kwa kila baraka Mungu anakupa, anapeana mkate kwa walaji, anapeana mbegu kwa wapanzi. Sasa wengi tunakula mkate ambayo ndiyo yetu na tunakula mbegu ya wengine. Tunapanda saa ngapi? Tunapanda ndani ya maisha ya watu, tunapanda ndani ya kazi ya Mungu. Sasa ile ambayo umesaidia sio kutupa, umepanda mbegu. Ile ambayo umepeana kwa kazi ya Mungu haujatupa, umepanda mbegu. Kile ambacho umekula ndiyo mkate. Sasa ile mbegu inategemea ulipanda nini ndiyo uvune baadaye. Inategemea ulipanda kiasi gani ndiyo mavuno uvune kiasi gani. Sasa wengi tunataka kuvuna na hatujapanda. Tulipewa mbegu na mkate, tukakula mbegu na tukakula mkate. Ndio maana tunafilisika. Salimia jirani yako, mwambie na wewe unakula mbegu na mkate. Hii kitu nataka uielewe vizuri, Karoli. Mungu akikupea 100, unanisikia? Ile fungu la 10 la 10 bob ni mbegu. Ile sadaka ni mbegu. Ile ambayo unaweza ona mtoto wa mwingine anasema oh, sijakunywa chai, ukasema chukua shilingi 10 ende nunue maandazi. Hiyo ni mbegu. Sasa kile ambacho umekula ni mkate. Sasa utakula mbegu na mkate wakati ile 100 itasolve shida zako tu. Haiwezi enda nje ya wewe ama nje ya jamii. Inasolve tu shida zako na ndani ya familia. Umekula mbegu na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na watakatifu wengi ambao tunakula mbegu na mkate. But Mungu leo akusaidie upande mbegu na ukule mkate katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nani aseme amen? Acha tumalizie hapa. Inamisha kichwa chako tuweze kuomba. Nataka unapoinamisha kichwa chako umwambie Mungu jambo ya kwamba Bwana, ninaomba unipe neema ya kukuwakilisha wewe. Ninaomba unipe neema ya kukuwakilisha wewe. Ninaomba unipe neema ya kukuwakilisha wewe katika jina la Yesu. Kwa muda mwingi Mungu hajaakilishwa katika maisha yetu kwa sababu kuna mambo ambayo hatujayafanya na yana vitu tumepuuzia ambayo hatujafanya na vinastahili kufanyika. Bwana, tunakuomba utupe neema ya kukuwakilisha, utupe neema ya kukuwakilisha. 2026 utupe neema ya kukuwakilisha. 2026 utupe neema ya kukuwakilisha katika jina la Yesu. Bwana, utupe neema ya kukuwakilisha. In the name of Jesus. In The name of Jesus. Mako la basando. Mazo katanderia makataya. Bwana, utupe neema ya kukuwakilisha wewe. Umetuumba ili tukuwakilishe.